Anaitwa Kudeka, jina maarufu. Haya, karibu sana. CCM oye! Haya, huyu ndugu yangu alinifuata kwa heshima kubwa sana. Akaniambia, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tafadhali niko chini ya miguu yako, mimi nimeridhishwa na utendaji mkubwa sana wa serikali ya CCM na Mama Samia, lakini pia na Makonda. Nina maneno ya kusema lakini nataka kurejea. Sasa leo bwana Kudeka, na huyu mtu ni maarufu sana. Niliposema tu Kudeka, kila mmoja Kudeka mmemuona. Karibu sana bwana Kudeka.
CCM oye! Ruvuma oye! Ndugu zangu, siasa ni kujifunza kila siku. Ninaamini nimetumikia position kwa muda mrefu, basi niseme inatosha, niungane na hili kundi kubwa la watu. Inawezekana ile miradi ilikuwa inasuasua, basi itamalizika yote. Vile vile chama chenu tegemeeni kupata watu wengi wenye uwezo wa kuongea ili tuweze kuisukuma nchi yetu mbele. Yako mambo mengi tunakotoka huku tumeshindwa kuyatekeleza sisi wenyewe, tunachukiana pasipo sababu. Ninaamini huku kuna upendo. Haiwezekani mimi niwe mwenyekiti wa chama mkoa wa Ruvuma, uchaguzi amesimamia makamu wa rais, baada ya mwezi mmoja cheo changu anakiondoa mtu mmoja tu wa Tunduru hapo. Iliniumiza sana. Kwa nini nimesema hivi? Niligombea nafasi ya mwenyekiti wa ACT mkoa wa Ruvuma, nikafanya kampeni, chama kikanipitisha, nikashinda kuwa mwenyekiti, lakini kuna mkatibu wa chama chetu cha ACT kutoka Ruvuma ambaye ndio katibu mkuu akupenda mimi niwe mwenyekiti wa mkoa, akaniondoa kama siku 4 ambazo zimepita. Akakiondoa cheo changu hata pasipo kufuata utaratibu wa vikao, kwa sababu cheo cha mwenyekiti hakijadiliwi na kamati kuu. Kamati kuu inajadili makatibu tu, lakini walikula kichwa changu. Nikasema Mungu awabariki, safari njema, tuungane na jeshi hili. Mheshimiwa, asante.
Mnampokea Kudeka? Basi tunampa walao kofia ya kati ya hizi unapenda ipi? Ah, napenda hii hapa. Sasa huyu bwana alikuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo wa mkoa wa Ruvuma, na nafasi ile aliipata kwenye uchaguzi halali uliosimamiwa na makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, akaja kusimamia uchaguzi ule na yeye akaibuka kuwa mshindi. Baada ya kurudi, baada ya wiki mbili tatu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu akamvua mwenyekiti kwamba hastahili.